The Playlist.
Yeah, namshukuru Mungu, yeah, ni kwa mara ya kwanza nakuja hapa, au sio, kwenye the playlist. I mean, nakujaga kwenye interview nyingine, lakini leo I'm feeling proud kuja kwenye interview kubwa ambayo inatazamwa na watu wengi, inasikilizwa pia na watu wengi, ni kitu kikubwa kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nimeuanza mwaka vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. This time umekuja na Motra the Future katika hii hapa ngoma.
Kabisa. Yeah.
Idea ya kufanya na Motra ilikuwa ni nini?
Idea ya Motra kwanza, mi na story na Motra. Yaani Motra ni kati ya wasanii ambao nisha kuwakuta studio, ametokea Arusha kwa mara ya kwanza, nikasikia Motra anavochana, nikamwambia bro, lazima utoke, lazima ufike mbali. Kwa hiyo nilimwamini hivyo.
Ulimwamini hivyo?
Alafu pia Motra aisha kunishirikisha kwenye ngoma yake. Ngoma yake I think ya pili kurelease kutoka kwa Motra, mimi ndo nilifanya chorus.
Oh yeah.
Inaitwa Against.
Yeah.
Kwa hiyo ile chemistry ya kwangu mimi na Motra nikaionea pale. Kwa hiyo wakati ambapo nimekuja kufanya wimbo ambao namuona kabisa Motra, namuona rapper kama Motra, nikaona hii ni lazima nimcheki Motra kwa sababu nilikuwa namfikiria Motra either Motra either Mwana FA hivi kitu kama hiko. Kwa hiyo kati ya watu ambao nilikuwa naona wanaweza wakafanya kitu ambacho mimi nitaridhika nacho.
So ilikwama plani ya Mwana FA ndio maana ukaona umtumie mtu wa karibu ambaye ni Motra?
Nilijaribu pia kuangalia uwepesi. Yaani ni mtu gani ambaye nitamuapproach kwa haraka, na pia unajua mziki tunakuwa na connection. Si kupata haraka connection ya kumpata Mwana FA. Na iliniuma, nitamani hata kulia machozi kwa sababu namkubali, ni Jay-Z wangu, lakini nilimkosa. Nikaweka imani ipo siku nitampata.
Umesema ni Jay-Z wako?
Kabisa ya.
Kwa nini?
Mi nampenda sana Mwana FA, pia ni kati ya watu ambao washawahi kunitoa machozi.
Kwa nini? Mwana FA leo kukuuliza kwa sababu gani?
Kabisa. Kuna kipindi fulani nilipata matatizo, nakumbuka ilikuwa ni mwaka ambao Mwana FA pia alikuwa na hits miaka ya zamani. Aliimba wimbo fulani ule anazungumzia kuhusu ukimwi, na mimi nilikuwa alikufa kwa ngoma, ya, alikufa kwa ngoma, na ni kipindi ambacho nilikuwa nimempoteza dadangu kipenzi naempenda.
Alikufa kwa ngoma.
Kwa hiyo nilikuwa nikimsikiza Mwana FA, nikisikiza the way ana rap, the way ambavyo anazungumzia katika ile nilikufa kwa ngoma, yani najikuta tu mwenyewe anatoa machozi. Kwa hiyo nikajikuta no, hapana, ni dada yangu, nimpoteza dadangu kipenzi alikufa kwa ajili ya ukimwi, alipata ukimwi akafa.
Ulikuwa umetoka kupima ngoma au unayo au?
Kwa hiyo nikawa nikimsikiza sana Mwana FA, nikawa namkumbuka sana kwa sababu alikuwa ni kati ya watu ambao nawapenda, ni dada yangu kabisa, damu yangu, na alikuwa ana support sana mziki wangu since day one, yani nipo mdogo.
Alikuamini.
Yeah. Sasa kwa hiyo ikawa inanifanya nakuwa down sana nikisikiza ule wimbo. Sometimes naona kama unanifariji, unanikumbusha vitu kama hivyo, yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mwana FA ni kati ya watu ambao naweza kusema mi kwangu ni Jay-Z na mlink level hizo kabisa.
Katika level hiyo na nini?
Yeah.
Umekuja umevaa beige ya Pac katika koti yako.
Yeah.
Pac ana impact gani? Tupac. Hiyo beige ya Pac hiyo.
Hii tupa, unajua mimi kabla si LilOmmy before mi sijaanza kunani, sijaanza kuimba, I mean kuimba nilikuwa rapper.
Oh yeah.
Yeah, nilikuwa rapper. Na kati ya nilikuwa rapper, kwa hiyo napenda pia muziki wa hip hop. Kwa hiyo impact yake kwangu aidha tu ni kama shabiki wake wa kawaida. Yeah.
Oh yeah.
Ni vitu kama
Ni vitu gani vitatu ambavyo like since ulikuwa ni kama rapper kwa Pac uliweza kujifunza katika as far as hip hop na rap inahusika?
hivyo. Mi naweza kusema kwanza ujasiri, mchiza yuko jasiri sana.
Oh yeah.
Yaani ni mtu ambaye, yani unajua ni mtu ambaye kwanza ana full confidence. Ukijaribu kuangalia kipindi cha wakati movement ya hip hop inaanza, ni kati ya watu waanzilishi, ilikuwa sio kitu kirahisi, I mean mziki kupenya kwenye masikio ya watu, lakini ni miongoni mwa watu ambao walifanya mziki upite kwenye masikio ya watu, watu wausikilize. Hicho ni kitu ambacho pia naweza kuwa ni kitu ambacho namkubali. Pia kitu kingine, mziki mzuri, mziki mzuri pia, licha ya yote lazima uwe na mziki mzuri. Ya, ndio maana lazima watu wakukubali kupitia mziki wako mzuri kama ni mwanamuziki kweli. Cha pili, cha tatu, amekuwa ni inspiration kwa watu wengi. Yeah.
The most influential rapper to ever do it.
Kabisa. Haijatokea.
Haijawahi tokea.
Yeah.
Ah. Wewe utakuwa Team Pac wewe ndio maana. Ah.
Ni shabiki yake ya, ni shabiki yake, siwezi kukataa.
Shabiki wa Pac.
Yeah.
Mimi ndo namba moja nadhani. Kwa Pac.
Inawezekana.
Kwa Pac nadhani naweza tukaongea siku nzima.
Inawezekana. Sasa.
Yes. Kwa nini uliamua kuswitch kutoka kwenye kurap mpaka ukaja kwenye kuimba?
Nadhani ya hisia ya mziki wa kuimba ilikuwa ni yani ilikuja ikawa kubwa zaidi ya kurap. Kwa sababu ni ile hisia, ujue tunaishi sio hip hop haiuzi, hapana.
Hisia. Au kwa hip hop haiuzi nini?
Mi wakati
We ni wale watu ambao mnaamini hip hop haiuzi ndio maana mkahama.
hapana, mi siamini kwamba hip hop haiuzi kwa sababu tuna wasanii kibao ambao wana mafanikio kupitia hip hop na wanaonekana, watu kama Professor J, Joh Makini, wakina Mwana FA yao wamefanikiwa kupitia hip hop. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hip hop haiuzi kwa upande wangu mimi, na wakati naona kuna watu wamefanikiwa. Umeona eh?
Yeah.
Ya sema mi kuswitch kutoka huko ni kwa sababu nahisi sehemu ambayo ilikuwa inafaa niwe ndo hii.
Oh yeah.
Yeah.
Ukaona like ndo sasa uje katika upande huu hapa.
Yeah, kwa sababu nilivyokuwa nikienda hata matamasha shuleni nikirap watu washtuki. Nilivyoanza kuimba nikaona impact. Kwa hiyo nikaona yeah, watu wakawa nikiimba nasema yes, kuna kitu ndani yake.
Watu wakawa wanashtuka.
Yeah, ilianzia hapo.
MD Plant imetokana na nini?
MD Plant imetokana na hapana.
Ni mtu wa mmea sana Plant.
Hapo pia hiyo ni changamoto kwangu pia.
Mmea sana. Mmea mwingi.
Hiyo ni changamoto kwangu pia kwa sababu watu wengi wanakuwa wanauliza sana.
Yani bana.
Umeona? Yaani MD Plant imetokana na Musa Daudi. MD Musa afu D Daudi. Yeah.
Dida.
Plant ni shule, tulivyokuwa shule mimi nimesoma Azania pale.
Plant ni nini sasa?
Kwa hiyo tulivyokuwa shule nilikuwa nikinani watu wakananiambia afu wewe kama muhimu kama mimea, yani unajua mimea ndio inaleta miti inakuwa, maji yanatokea. Kwa hiyo wewe yani kwa sababu mimi nilikuwa mcheshi shuleni, nikikaa nikiimbia watu hebu njoo uimbe. Kwa hiyo nikawa nikikaa nikiwaimbia watu wakananiambia wewe muhimu kama mimea fulani unajua. Kwa hiyo nikachukua ile mimea nikaweka plant, lakini so si kumaanisha kwamba ni sio mjani, hapana.
Sio mjani sana.
Kwanza situmii.
Oh yeah.
Yeah.
Ulichukua kifupi cha majina yako halisi, ulichokiongeza ni hiyo hapo Plant.
Yeah.
Kwa nini ukutaka kuja na AKA ya jina tofauti kabisa?
Mi napenda uhalisia kabisa. Ni kwenye maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye napenda uhalisia, yani ukweli ndani yake, yani uhalisia. Na feel kitu kama hiko. Kwa hiyo sipendi kubadilisha badilisha mambo, napenda kwenda direct, yani hivi iko hivi na hivyo. Nadhani ndio kitu ambacho kipo hata kwenye jina langu ya
Kwa hiyo ni kila kitu ni uhalisia. Kila kitu.
kabisa kwangu kabisa. Mi nahisi, mi najiona hivyo.
Kwa hiyo hata kwa mtoto unatembea peku kama mpoto.
Nishakwambia kila kitu kwangu ni uhalisia bro.
Hujanijibu swali. Kwa hiyo hata kwa mtoto unatembea peku kama mpoto.
Ni uhalisia. Ni uhalisia.
Huwezi kudate mtoto ambaye makeup nyingi sana, mawigi.
Ni uhalisia. Hapana. Siwezi. Mi nadhani siwezi. Kama ni urembo tu, ni urembo kawaida. Urembo upo kawaida. Ndio maana hata mimi nimevaa miwani. Umeona nimevaa miwani lakini sio kwamba yeah.
Lakini sasa makeup haina unatural huo. Unajua miwani ni kitu kingine tofauti kabisa.
Ehe.
Inapoenda makeup inaenda katika kitu tofauti. Inaondoa ile uhalisia, inakuja rangi tofauti fulani.
Rangi tofauti.
Unapoweka wigi inaondoa.
Ya hapo ehe, hapo hapo sasa kwamba
Na pia kuna wale wengine ambao wanaanza mpaka kujiblush sana na wengine vitaulo sana.
Ya, yani bado kumbe nimerudi pale pale kwenye uhalisia. Mi sipendi mdada anajichubua. Ajipenda yeye. Ya, sipendi. Napenda
Lakini ambao umewadeti wapo ambao wamejichubua na nini? Yule ambao una roll nao yule.
Unafahamu, unafahamu bro, unafahamu. Hayupo hata mmoja.
Aja mkali.
Hayupo hata mmoja.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, umekuja na Jiongeze. Ni kama vile ngoma inazungumzia mabinti na nini and stuff like that. Ulikuwa unamzungumzia Mwana FA. Mwana FA ni mmoja kati ya watu pia ambao mara nyingi amekuwa anaongea na mabinti. Ukisikiliza ngoma kama Sikiliza na ngoma nyingi sana
Yeah.
anawaeleza mabinti the way wanavyotakiwa. Kuna vitu ambavyo ni positive unavisikia on the record. Ya kwako Jiongeze, what exactly ngoma inaongelea? Inaongelea nini hasa na idea ilikuja vipi mpaka ukasema upite na ngoma ya Jiongeze?
Yeah, wakati nimekaa nafikiria kwanza kuswitch mziki wangu kwa sababu nilikuwa nafanya mziki fulani ambao uko slow. Yani nikasema saa mbona nafanya tu hivi sioni impact, nikaona ngoja ni mix kidogo. Kwa sababu nafanya mziki wa R&B, lakini R&B unaweza ukapita katika midundo tofauti tofauti. Cha kwanza nikawaza idea. Kwa nini nisifanye idea ambayo mtu yoyote anaweza akasikiliza, mkubwa mdogo?
Yeah. Yeah.
I mean, niwe na idea kubwa ambayo mtu mzima anaweza akasikiliza, melody ambazo mtu yoyote anaweza akasikiliza, mtoto, mtu yoyote yule. Na nikatengeneza Jiongeze kwa sababu maisha tunayoishi siku hizi imekuwa kila mtu ukienda kwake chochote utakachomwambia lazima atatumia neno jiongeze.
Umeona? Aidha hata wewe ukicheza hapo matangazo yako na nini na nini, unaweza tu baadaye ukasema jiongeze na kitu fulani katika hilo tangazo, umeona? Na katika maisha ya kawaida tunaenda, unaweza ukaenda mtu unahitaji support yake akakwambia lakini before hujaniomba support, itakiwa ujiongeze na hivi na hivi, labda ufanye kazi nzuri na nini. Kwa nikaona ni msemo fulani ambao una trend, ni msemo fulani ambao tunautumia, yani ni familia kabisa. Hilo la kwanza. Nikawaza pia ni nani atafaa kwenye jiongeze. Nikaona marapa ambao wanaweza kuelezea story, yani story ile story ukaipata vizuri. Kwangu mimi nikamwona aidha Mwana FA anaweza akaelezea story mtu akamuelewa vizuri, kwa sababu nimekuwa namfuatilia Mwana FA apindishi.
Yeah. Yeah.
Yani kama ni mada kustick, I mean, ni kama JMO pia. Mwana FA na JMO, yani akikuelezea mada anaelezea kwa undani zaidi, unaielewa kiupana zaidi. Nika match pia na mtu mwingine Motra. Motra ni rapper mzuri sana ambaye yani ana vitu vingi kichwani kwake kwa mimi nilivyoona. Na pia ni rapper ambaye ana mistari yake ipo kifamilia na mtaa. Umeona? Kwa rapper mtu kama Motra nikaona ni mtu ambaye naweza nikamapproach na ikawa ni rahisi pia kufanya. Nikaona basi huyu anafaa kukaa hapo kwa sababu anaweza kuelezea mtaa kwa staili fulani ya makuzi na watu wakaelewa. Hata ukisikiliza mwako niangusha kile nilichokuwa nakiwaza kile kile ndo alichokuja kufanya.
Oh yeah.
Ukifuatilia hata mistari yake unaona ni mtu fulani ambaye anatumia utani kufikisha message kwa watu. Kwa hiyo nikasema hii inaweza ikafikia watu mtaani kwa urahisi zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
MD Plant, kama fanya kama una bless ngoma yako kwa hewa, then tuje ku sign out.
Yeah. Yeah, it's your boy MD Plant. Yeah, na waalika wa Tanzania wote ambao mnaisikiza Times FM saizi. Ngoma yangu mpya inaitwa Jiongeze. Hii hapo naomba msikilize. Any comments wanaweza kanicheki. Kwa hiyo hivyo yani.
The playlist.